Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa iliridhia na imekuwa ikifanya maadhimisho ya Siku ya Familia kwa kuratibu shughuli mbalimbali zinazohusu maendeleo ya familia. Leo mkoa wetu wa Manyara tunaungana na mikoa mingine na dunia nzima kwa ujumla katika kuadhimisha siku hii kwa kuikumbusha taasisi hii muhimu ya familia kutimiza wajibu wake ipasavyo ili kuweza kuifikia maendeleo katika jamii yetu. Kama tunavyotambua, familia ni chanzo cha jamii yoyote duniani. Kila mtu amezaliwa na amekulia kwenye taasisi hii muhimu katika jamii yetu. Familia inaundwa na mme, mke na watoto, na kwa utamaduni wetu sisi wa Tanzania, ndugu wa karibu pia wanakuwa sehemu ya familia. Aidha, majukumu ya familia pamoja na kutoa huduma muhimu zikiwemo mahitaji ya watoto na familia, ulinzi na usalama miongoni mwao, pamoja na kufanya mawasiliano ya kutosha miongoni mwao. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2023 ni imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Kauli mbiu hii itumike kuwakumbusha wazazi na walezi umuhimu wa maadili mema na upendo miongoni mwa wanafamilia. Kauli mbiu hii inazikumbusha familia umuhimu wa kuzingatia maadili mema ya Kitanzania katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Aidha, kauli mbiu hii inasisitiza upendo wa kuepusha migogoro isiyo ya lazima inayopelekea familia nyingi kusambaratika na kuwaacha watoto bila uangalizi wa pamoja kati ya baba na mama, hivyo watoto kukosa huduma muhimu na saa nyingine kufanyiwa vitendo vya ukatili. Maadhimisho haya pia yanatukumbusha sisi wazazi na walezi wajibu wetu wa msingi kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kumpatia mtoto mahitaji yake ya msingi, kumlinda mtoto dhidi ya ukatili na kuzungumza naye mara moja ili kuzitambua changamoto zinazomkabili mtoto katika kufikia utimilifu wake. Ndugu wananchi, serikali ya mkoa wa Manyara inaendelea kufanya jitihada mbalimbali zikiwemo kutoa elimu kwa jamii ngazi zote ili kuhakikisha familia inaleta tija kwa jamii yetu na nchi yetu yote. Aidha, tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa watoto na ukatili miongoni mwa wanafamilia. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuhimiza maadili mema na upendo ngazi ya familia na jamii, bado kuna matukio mengi ya ukatili yanayotokea katika mkoa wetu wa Manyara. Wahanga wengi ni wanawake na watoto. Hali hii inasikitisha na kufedhehesha. Kwa kipindi cha robo ya Januari hadi Machi 2023 kupitia mfumo wa afya wa utoaji taarifa District Health Information System DHIS2, jumla ya matukio 2347 yameripotiwa ikiwa ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kihisia. Aidha, tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya ukatili kwa watoto katika mkoa wa Manyara unafanyika majumbani na asilimia 40 unafanyika mashuleni na kwingineko, na wanaofanya ukatili zaidi kwa watoto wetu katika mkoa wa Manyara ni ndugu wa karibu wa familia husika. Ndugu wananchi, changamoto kubwa katika kukabiliana na ukatili ni pamoja na ukimya unaotawala miongoni mwa familia nyingi katika kutoa taarifa za ukatili unaofanyika ndani ya familia kwa kuhofia kwamba mwanafamilia huyo anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa kuhofia mila na desturi, kwa kuhofia imani potofu zenye madhara, uelewa mdogo kuhusu malezi chanya na mawasiliano duni miongoni mwa wanafamilia. Aidha, ukosefu wa kipato au umasikini miongoni mwa familia, ulevi wa kupindukia inapelekea wazazi na walezi kutotimiza majukumu yao ya msingi ya malezi ya hali hii kupelekea watoto wengi kujiingiza katika vitendo visivyofaa katika jamii, ikiwa ni pamoja na utoro mashuleni, mimba za utotoni, ukatili na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndugu wananchi, niikumbushe jamii, wazazi na walezi, kila mmoja kutimiza wajibu wake katika malezi, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma muhimu za afya, malezi, lishe na ulinzi kwa watoto wetu ili waweze kukua katika utimilifu wao. Aidha, ni jukumu la kila mmoja wetu kutoa taarifa za ukatili bila kujali aliyefanya ukatili huo ni nani. Tukumbuke kuwa kesi zote za ukatili haziruhusiwi kusuluhishwa nje ya vyombo vya sheria. Niwaagize wazee wetu wa kimila kutofanya usuluhishi wowote unaohusiana na vitendo vya ukatili kwa watoto wetu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umetenda kosa na utawajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tuelekeze nguvu zetu katika kujenga familia zenye wazazi wote wawili wenye mwelekeo mmoja na maelewano ya kutosha, kwani ndio msingi wa uzalishaji mali utakaowawezesha kutoa huduma za msingi kwa watoto na kufuatilia kwa karibu makuzi ya watoto hao.